Siku 14 kuanzia kesho. Kwa hivyo naamini tulikuwa tushalitangaziwa. Kama uko na simu kwenye mtandao umekuwa ukiona hili tangazo, naamini ya kwamba unajiandaa. Wapendwa, kufunga mwanzo wa mwaka huwa ni kuzuri sana, na ni vizuri leo tuzitambue faida za kufunga na kuomba. Kama kanisa tuzitambue faida za kufunga na kuomba, umuhimu wa kufunga mwanzo wa mwaka ni kuukabidhi mwaka kwenye utawala wako wa kiroho, yaani unauteka kwenye ulimwengu wa kiroho mwaka huu. Unapofunga mwanzo wa mwaka ni kuonesha unauteka huu ulimwengu wa kiroho katika mwaka huu. Unauteka kwenye maombi. Ukisikia watu wameteka mateka, hawateki mateka kwanza kwenye mwili, wanateka mateka kwanza kwenye ulimwengu wa kiroho. Na hakuna kitu kibaya hata wewe ukitekwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umetekwa mateka na wewe ukawa mateka, na kile unataka kufanya huwezi, maana wewe ni mateka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna uwezo, mtu aliyekuteka mateka ana uwezo wa kukuamuru vile anavyotaka. Kwa hivyo hata sisi tukiteka mateka tuna uwezo wa kuamurisha huo mwaka. Haleluya. Huo mwaka, hebu nisikize vizuri. Kitu ukiteka mateka mwaka na ukiteka mateka unaweza kuamurisha chochote, hata fedha unaweza kuziamurisha, yani zikutii. Haleluya. Zikutii na wewe uziamulie vile utafanya. Maana mtu aliyetekwa mateka hata hana uhuru hata na pesa zake. Maana aliyemteka ni ana uhuru wa kutawala vile anavyotaka aende. Tuko pamoja? Kwa hivyo faida, maombi ya kufunga yana faida kubwa sana kwenye maisha yako ya kiroho. Kuna faida nyingine nyingi za kufunga. Haleluya. Faida nyingi ya kufunga, lakini leo tunaweza kuziangalia faida chache, kama hatutaweza kuzimaliza zote kwa sababu tutakuwa kila siku jioni tunaweza pata sehemu kidogo sana, lakini sehemu ya maombi ikawa kubwa. Tujitahidini kujitokeza kuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza, maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba kuna kuongezea nguvu hata mapito ya kuzimia yakija. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na nguvu. Sikia kwambie, kwenye maisha kuna wakati mwingine, si kila siku unaweza kuamka ukiwa na nguvu. Haleluya. Si kila siku unaweza kuamka ukiwa na nguvu, lakini kama unawahi kuomba itakusaidia wakati uko chini kwenye maisha. Kuna wakati unapokosa kuomba, maana maandiko yanasema tunapoomba Mungu anatuongezea nini? Nguvu. Sema Mungu ananiongezea nguvu.
Mungu ananiongezea nguvu.
Sema tena, Bwana ananiongezea nguvu.
Bwana ananiongezea nguvu.
Kwa hivyo maombi yanasababisha uongezewe nguvu. Kwa hivyo maandiko yanaposema basi mtakeni Mungu pamoja na nguvu zake, kuna nguvu za Mungu ambazo zinahitajika zikae juu ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimekuambia yale maono ambayo niliyaona wakati napita, unaulizwa una kitu gani? Maana wewe si mtu wa kawaida, maana mahali ungepita haingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa hatuna macho ya kiroho, wakati mwingine tunapita mahali ambapo tuna mitego, tumetekwa. Wakati unapita mahali kuna vitu vinafanyika ambavyo vinakuzuia, lakini nataka nikwambie kupitia hii njia ya maombi utaenda kuona neema ya Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi yatatupatia muondoko. Maombi ya kufunga ni nguvu katika maisha yako. Kama unataka nguvu za kiroho, funga na kuomba. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha Isaya 40. Isaya 40.
Bwana asifiwe. Kufunga kuna kupatia nguvu za kiroho. Kuna kupatia nguvu za kiroho. Mungu atakuongezea nguvu. Sema Bwana niongezee nguvu. Sema tena Bwana niongezee nguvu. Sikia, Biblia inasema mtu akizimia siku ya shida nguvu zake ni chache. Haleluya. Siku ya shida, siku ya shida ni wakati unapitia mahali pagumu. Kila mtu ana kipindi chake cha kupitia mahali pagumu, na ndiposa kanisa linakuja kutuandaa. Kanisa kazi yake ni kukuandaa, maana lazima ujue ya kwamba katika kitabu cha Mhubiri inasema chini ya jua kuna majira ya kila jambo. Sasa kama kuna majira ya kila jambo, yaani ujue kwenye maisha kuna mapito. Na kama wewe ni mtu umeokoka na hauna ufahamu wa kujiandaa kwa wakati unaofaa, ili wakati wako wa mapito, haleluya, mtu asikudanganye, hakuna mapito yako. Haleluya. Kama Danieli alipita kwenye mapito ya simba, wewe ni nani? Eh? Kama Elia alikuwa yule yule mtu ambaye anashukisha moto na anapita kwenye mapito mpaka anamwambia Mungu niue, amefika mwisho, Mungu niue. Mungu anamwambia wacha upuuzi, hakuna kufa hapa, inuka ule unywe, maana bado safari ni ndefu, bado nakutegemea. Kuna watu wamesahau kama Mungu anawategemea na wao wameanza kukata tamaa. Haleluya. Hebu nisomee 29. 29, sikia vile nasema. 41:29, Isaiah 41:29. Nasema nini?
Tazama hao.
Wacha nisome. Huwapa nguvu wazimiao. Tuko pamoja? Nimesema kitabu cha Isaya 40:29. Tuko hapo sote? Haya, sawa. Ni hivyo hivyo nimesoma. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Tuko pamoja? Anawapatia nguvu wanaozimia, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hakuna nguvu za Mungu zinaweza kuja juu ya maisha yako kama wewe huwezi kuacha chakula. Hasa kwa kipindi kama hichi cha huu mwaka. Huu mwaka, wacha nikwambie, huu ni mwaka ujue kwamba Mungu anafanya kazi na shetani anafanya kazi na mapepo yanafanya kazi. Usije ukakaa ukafikiria basi kila kitu kiko sawa, maana ulitandika vitu vizuri, ulikuchoma, ukachoma, ukachemsha, sawa. Lakini tumeingia kwenye kipindi cha safari mpya, mwanzo wa mwaka, Jumapili ya kwanza ya tarehe ya 2025. Hatujawahi kuona Jumapili kama hii. Sasa tumeanza safari, ndiposa kama ni mlima tunapanda, ndio tumeanza hatua ya kwanza. Bado tunahitajika tufike kileleni ambacho ni Disemba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuianza safari kwa unyonge kama vile ule ndugu ametuambia. Huwezi kuanza. Ukitaka kuwa mkimbiaji mzuri lazima uanze na mbio ili uwaache watu mbali, hata ikiwezekana uwazunguke, ndio uanze sasa kutembea polepole. Lakini ukianza polepole utakuta yule wa kwanza ako karibu, Bwana Yesu asifiwe, ako karibu Galaxy, wewe ndio uko hapa, utamshika lini? Bwana Yesu asifiwe. Maombi yana maandiko anasema mtakeni Mungu pamoja na nguvu zake. Uwapa. Alafu maandiko anasema mtu akizimia siku ya taabu, kuzimia ni kufa moyo, yaani mambo yanakufuata mpaka unakufa moyo. Unaona watu wote wamekuwa maadui. Kumbe ni nguvu zako ni chache. Sasa kwa maombi tunataka tujiami, tuwe na nguvu ya kutembea katika 2025. Sema nakataa ukawaida. Sema e Bwana, 2025 nakataa roho ya ukawaida. Kila ukawaida ufanye unakataa Bwana, maana kukataa ni kukataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nakuombea katika jina la Yesu. Usiwe mtu wa kupokea neno na kuliacha hapa. Pokea neno na likae ndani yako na likushughulikie na uanze kutembea na hiyo moto katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Sikia vile anasema. Anasema hivi, huwapa nguvu wazimiao.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hivyo maombi ni kukuongezea wewe nguvu, si punishment unapewa na mchungaji. Haleluya, haleluya. Ama usifikirie tu ni pastor anafunga na watu wachache. Hii ni maombi ya kanisa, ni faida yako. Wacha nikwambie mpendwa, nisikize vizuri. Wakati unampeleka mtoto wako shuleni, hata wakati mwingine unamchapa, anafikiria kama anakusomea wewe, hajui anajisomea kwa faida yake. Sijui kama unaelewa hivyo mzazi. Wazee mko hapa, mnaelewa wazazi? Mtoto unayemsomesha faida atakayopata ni yeye. Haleluya. Wale ambao hawakwenda shule wanalaumu wazazi wao, wanasema mzazi hakunipeleka shule. Kwa hivyo hata maombi, unaposikia pastor anasema, usifikiri ni pastor anafaidika. Hii ni maombi kwa ajili ya faida yako wewe, watoto wako, mke wako, mume wako, biashara yenu, kazi yenu, kale kamradi mko nako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akisikia una mradi, kuna watu wakisikia umeanza kujenga, usifikiri wanafurahia. Mtoto wa fulani anajenga nyumba kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa fulani amenunua gari. Adui anajipanga vipi? Na kama kuna kitu wewe ni Pentekote, mtu wa kanisa la kiroho amejazwa na Roho, wahitaji kuongeza viwango vya maombi. Haleluya! Mimi nawaambia wapendwa, nawaambia naombeni tu, tukiingia hapa asubuhi ni moto inawaka. Sio tunaingia hapa tunaomba tu kama ni kwa sababu tumelazimishwa na pastor. Yaani pastor anatupatia mateso wewe. Haleluya. Jua ya kwamba ni faida yako. Sema faida yangu. Sema faida yangu. Kwa ajili ya wakati tusome 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Maombi yanakuongeza nguvu ya kwamba safari umeianza 2025, hakuna kuchoka, hakuna kukata tamaa, hakuna kuyumbishwa, ni kwenda mbele na mbele. Haleluya! Usiangalie walio upande wako ni wangapi, hata kama wamebaki watatu, wacha kukufa moyo. Wewe kazana na safari, Bwana ataonekana ndani yako. Haleluya! Si wakati wa kufa moyo mpendwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee huo mstari huo wa mwisho. Nasema nini? Huo 30. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Sema nguvu mpya. Sema kuna nguvu za zamani na kuna nguvu mpya. Haleluya. Sasa unataka ushindane na nguvu za zamani? Haleluya. Kila siku shetani anainua teknolojia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku adui anainua jambo jipya. Na sasa hii adui kile anafanya, anahakikisha kizazi, ninapoongea kizazi ni vijana kuanzia miaka 20 kushuka chini mpaka 12. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anawachukua pasipo ufahamu na kuwaingiza kwenye utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wazazi hatuombi, unaweza kufikiria mambo ni sawa, kumbe si sawa. Tuko pamoja? Maombi yanafungua macho. Wakati unaomba unapata nguvu mpya. Nasema wakati unaomba unapata nini? Nguvu mpya. Kuna nguvu mpya, si nguvu ya kawaida. Haleluya. Unapata nguvu mpya, alafu haleluya, watapanda juu kama mbawa na Watapiga mbio toka, watakwenda kwa miguu, wala hawatazimia. Sema hakuna kuzimia mtu leo. Sema hakuna kuzimia mtu. Lazima ujue kwenye mapito kuna wakati wa kuzimia. Wacha nikwambie, ukikaa hivi kwenye meza yako, baba wewe, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto sometimes wanaweza wakavamiwa mpaka nyinyi wazazi hata kula mnawashinda. Haleluya. Furaha inaweza ikaondolewa kwa sababu hatukujua wakati. Biblia inasema Yesu alipofika katika mji akasema watu hawa wangejua haya ndio majira yao ya kujiliwa, lakini sasa yamefichwa machoni pao. Yesu akalia, akaulilia mji. Haleluya. Yesu alililia mji akasema kama wangejua hawa wana wa the word of God, kama laiti wangejua huu ndio wakati wao pasao kuongezeka kiroho, kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangalijua, lakini Biblia inasema sasa amefichwa machoni pao. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ushuhuda wa James Sultani kusema alikuwa kwenye maono yake. Sasa ndoto kama hizo ndio ndoto za kujenga kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio wapendwa, nilikuwa kwa ndoto nikaona nyoka mkubwa amekuja akameza pasta, akameza na wako nasikia. Shindwe. Sema ishindwe hiyo. Haleluya. Unajua Biblia inasema nabii ulijenga kanisa. Roho ya manabii hujenga kanisa. Sasa lazima ukitaka kujua roho yale yanayotoka ndani ya mtu ndio utajua ni roho gani aliyo nayo. Tuko pamoja? Unaweza wewe sasa ukiwa mtu wa kiroho muombaji, hata mtu akikuletea unabii unapima. Si ndio? Lakini kama wewe si muombaji, kila unabii unapokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa maandiko yanasema vizuri hapa. Hiyo ni namba 1. Tunaingia point namba 2. Kufunga na kuomba neema ya Mungu ikusaidie katika njia ama mapito yako. Kufunga na kuomba kuna engeza neema ya Mungu ya kukusaidia katika njia yako ama katika mapito yako, wewe na watoto wako na kazi yako na ndoa yako, yani wewe na nyumba yako. Unapoomba unaongezewa neema ya kupita kwenye mapito. Unajua kuna mapito unaweza pitia, kama neema ya Mungu haitakuwa pamoja nawe yatakuangusha. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mapito ya kila aina, unakuta huku ni school fees, unakuta huku ni mwenye nyumba, unakuta huku tunahitaji kula, huku unakuta. Hayo ni mapito yanahitaji neema ya Mungu. Mungu aingilie kati, yani akupe kuwezeshwa. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuzuilia hata kuwa karibu na Mungu kwa sababu haukujua wakati upasao wa kuomba na kumwomba Mungu niongezee neema. Kama Mungu anaweza kukuongezea nguvu wakati wa kuzimia, hata kuna mapito unaweza pita bila neema hautafaulu. Haleluya. Namba 2, kuhusu nini? Neema. Mapito, kuzimia, mapito juu ya kazi yako. Unakuta kazi imejaa, haiendi. Unaona wengine wanaendelea hata hawajaokoka, na wewe uko na neema, unajiuliza, kumbe wewe hujafanya kazi, haujatafuta neema, haujatafuta Mungu, haujajisogeza karibu na Baba ambaye anapeana baraka zote. Anasema ile mlango nimefungua, hakuna anaweza kafunga, ile nimefunga, hakuna anaweza.
Tunakuwa tumekufa kiroho. Ambia neighbor, kama hatuombi tumekufa kiroho. Haijalishi una ushuhuda mrefu kama panga. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaimba, watu wanaweza fikiria ni malaika, lakini kama uombi, kuimba kwako haina ule uguso. Waweza kuwa unahubiri, haleluya, tena unahubiri vizuri sana, lakini mahubiri yako hayana mafuta ya mguso. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kila kitu, hata mhubiri lazima awe mwombezi, mwimbaji lazima awe mwombezi, asha lazima awe mwombezi, mama wa kanisa lazima awe mwombezi, mzee wa kanisa lazima awe mwombezi, kiongozi wa vijana. Huwezi kuwa kiongozi wa vijana uombi, waombei, hata hujui vijana unaoongoza ni wangapi. Ukiongoza watu wawe kwenye akili yako ya kwamba ukianza kuwaombea vijana, Bwana Yesu asifiwe, unawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuwa kiongozi wa vijana, haya, utakuwa kiongozi wa mama, uwaombee. Utakuwa kiongozi wa wazee, uwaombee. Haleluya. Tena wewe ndio ukifika, wewe ndio kiongozi, unawaambia jamani, nahitaji maombi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwekwa katika huduma yote, jua sasa umefanyika mchungaji wa kundi hilo. Tuko pamoja? Kitabu cha Ezra 8:21. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Afa, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Unaona, namba 1, tunapofunga tunajinyenyekeza mbele za Mungu. Nimesema kitabu cha Ezra mlango wa 8:21. Kila mtu amepata? Ezra 8:21. Sikia vile nasema. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Eva, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Kwa hivyo unaona, maombi yanakusaidia kujinyenyekeza na kutafuta mwelekeo wa Mungu. Mungu akuongoze. Ndiposa kuna mambo unaweza umepanga, lakini Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hata usijali. Kumbe wakati umepanga, lakini kuna mambo Mungu anataka akuongoze. Mungu asipokuongoza utajiongoza ukifikiria ni Mungu anakuongoza, na ukijiongoza utaenda utagonga mwamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sisi wana wa kiroho hatujui uzito wa maombi. Sisi tunafikiria tu, hata unaamka asubuhi unafikiria kufanya biashara unaenda. Hata ni kitu gani Mungu nastahili nifanye? Asante. Asante Nelson, hiyo yako nilikuwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama hawa watu wakasema, ndipo tukaamua tufunge, tukajinyenyekeze, akatupatie njia iliyofanya nini? Iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na watu na watoto wetu na kwa mali yetu yote. Unaona? Hao watu waliamua kufunga na kuomba kwa ajili yao, wajinyenyekeze kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya watu wao, kwa ajili ya jamii yao. Ndiposa uweze kutambua faida ya kufunga na kuomba. Ninatamani kuona kesho jioni watu wameingia hapa tunaomba. Inua viwango vyako, sema Mungu asante, hii ndio fursa umeitoa ya mimi mahali nilikwama 2023, sasa 2024, hii 2025, Mungu nataka unikwamue mahali nimekaa. Sitaki tu kuwa tu na ushuhuda wa juu, lakini nataka maisha yangu nikuone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua viwango vyako vya maombi. Naongea na mtu, inua viwango vyako vya maombi. Nasema na mtu, inua viwango vyako vya maombi. Sema ameni ya sawa.
Saumu siku za kwanza kama siku tatu huwa zinakuwa na uzito kidogo. Unasikia kichwa, unasikia mwili, unasikia, lakini wacha nikwambie, endelea kusimama wima tu, maana ni siku 14 hautakufa, na unashinda tu mchana, jioni unakula, hautapoteza kitu chochote. Kile utafanya utafanikiwa, kwenye anga utakamata, kuna mapepo yataachilia, kuna uchawi utaanguka, kuna madhabahu itakuachilia, kuna vibuyu vitapasuka, kuna nyungu zitapasuka, kuna watu jamii yote wamechukuliwa wakawekwa ndani ya nyungu. Mapepo yanawachezea vile wanataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mapepo yanawachezea vile wanataka, wanapasiana kama vile watu wanapasiana mpira ukienda kufunga bao. Wanapasiana shida, wanapasiana magonjwa. Magonjwa za kufanana, hali vitu za kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi watu wa kiroho tunaona ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Hayo ni Mungu ametaka. Haleluya. Pigana kwanza vita. Ambia Mungu, hii hali nakataa. Anza kuinua sauti. Haleluya. Kuna vitu usipokataa kwa nguvu havitakuachilia. Mwingine unataka umshauri mume wako, unamshauri lakini hakuelewi, hakuelewi kabisa. Hata ukiongea nasikia unamkwaza na unakazana naye mpaka mnakosana, mpaka inabidi mko tu ndani, lakini kila mtu anaangalia ukuta wake. Maana hali hapana. Kumbe huyo mzee amevamiwa ama huyo mama amevamiwa. Ni maombi peke yake yatakaobadilisha nia, yatakaobadilisha nia, yatakaobadilisha nia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiriaje Esther kama mfalme alikuwa ni bwana yake, mbona hakumwendea Esther? Angeweza kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angeweza kwenda. Lazima kuna kitu angefanya. Soma kitabu cha Esther. Hata sijamalizia ile. Tutasoma Esther, lakini turudi pale pale kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome mstari gani? 21. Tulianza 21, eh? 22 na 23. Bwana Yesu asifiwe. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui zetu, adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena na mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujuu yetu wote wamtafutao wataendelea, watatenda mema, bali waweza wafanye nini? Uweze kuwa kwake kwa ghadhabu ama na nini? Hebu Msimachari anisome hiyo.
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani.
Maana tuliona haya kumwomba mfalme msaada. Endelea.
Na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani.
Ili kutusaidia juu ya adui.
Njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao,
Bwana Yesu. Endelea.
kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme, huyu jamaa alipata ufunuo. Walikuwa wameongea na mfalme wa kwamba watafute jeshi. Lakini wakasema hakuna haja. Mkono wa Mungu uko juu ya watu wote. Wacheni tumtafute Mungu. Kuna wakati mwingine sisi hata hatuombi kwa sababu tuna watu wetu wana nafasi kubwa, basi tunaanza kuwatumainia kwa zile nafasi. Na mwisho anakufanyia madharau kwa sababu wewe hukumtanguliza Mungu wala hukumjua Mungu wala Mungu hakukuongoza kufanya vile.
Asifiwe. Wewe unafikiriaje wakati Isaka alipokuwa anataka kutoka, alipoomba usiku, Mungu akamtokea akamwambia usitoke, keti hapa patakubariki. Wakati mwingine huyu jamaa waliamua wakaongea na mfalme kwa ajili ya utupatie magari, utupatie jeshi kwa ajili ya adui, lakini baadaye akasema lakini mkono wa Mungu una nguvu, tutafuteni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 23, soma 23, sikia.
Basi tukafunga,
Basi tukaamua kumtafuta Mungu, tukafunga,
tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo,
tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo,
naye akatukabili.
naye akatusaidia ama akatukubali. Bwana Yesu asifiwe. Walipoangalia pande zote, nataka nikuambie, wakati mwingine mambo yetu yanagonga, maana kuna watu umewaweka mbele yako ambao unaona wana nafasi na wana jina, hata unaondoka kumtegemea Mungu, unaanza kuwategemea wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu atabidi awaondoe ili wewe uache kuwaona, uanze kumwona Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu atawaondoa ili wewe usiwategemee tena, umtegemee Mungu. Wewe unajua kuna mtu alikuwa anaitwa Isaya. Isaya angeweza kufanya kitu chochote, maana kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Uzia, alikuwa na power, alikuwa na mamlaka, na aliweka maisha ya Isaya kwenye shindoni mwake, amemwacha Bwana. Chochote unachofanya ambacho ukikifanya hakiwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema mimi siombi, najua kazi yangu iko pale, yeye ndio mkubwa kwa kaunti, nitaenda niongee naye kwa kaunti, kama kaunti ni yenu ya family. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utafika kule ndio ukute kazi yako amejaa mapepo ya madharau. Na uanze kusema baba ashinde watu wengine, kwanza alisomeshwa na babu na mjombangu, babangu mwenyewe ndo alimlipia school fees na amekuwa mjeuri. Ndio. Lazima awe vile ili wewe ujue kuna Mungu anainua wanyonge toka mavumbini na kuwakalisha na wafalme. Haleluya. Sema yuko Mungu anainua kutoka chini. Wacha nikwambie, akili zako zinaweza kukudanganya, lakini unaweza kuwa kwa hii church na Mungu akakuinua kwenye viwango kwa unyenyekevu wako na kutii kwako na kukubali. Lakini ukiweka kiburi, ukiweka wewe ni mtu standard, wewe ni mtu special, oh, utabaki hapo. Ambia huyo neighbor utabaki hapo. Hao watu wakasema hapana, badala ya kutegemea magari na farasi, badala ya maandiko anasema, akasema wengine watategemea magari, wengine farasi, lakini sisi tutalitumainia jina la Bwana. Litumainie jina la Bwana. Sema Bwana, unaweza leta uponyaji wangu. Bwana, unaweza leta ukombozi wangu. Bwana, unaweza leta furaha yangu. Bwana, unaweza leta haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza leta furaha yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Yale mateso umeyaona kwenye familia yenu yametosha. Na usiwe kipofu ambao huoni na hutaki kujua kama kuna kitu kibaya ama vipi, na unaendelea tu. Ni wakati ujue Mungu anakutegemea. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Esther. Esther akaambiwa ya kwamba wewe Esther, Mungu amekuweka hapo kwa wakati kama huno. Ukinyamaza, ukinyamaza, wewe ndiye Esther wa leo. Haleluya. Kuna wakati ukinyamaza, ukinyamaza. Hebu ambia jirani yako, sambazia huyo jirani, sambazia huyo jirani, ukinyamaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa kidogo, unaona umebarikiwa tangu upate vipeni basi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna zaidi ya pesa. Yuko Jehova. Kuna zaidi, kuna vitu bado hujaona.
Tuko pamoja kanisa? Esther 4. Kwa ajili ya wakati wetu wacha tusome 15 na 17. Inasema basi Esther,
Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu.
Mkafunge kwa ajili yangu.
Msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Ndio. Ndio.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria,
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
nami nikiangamia niangamie. Basi Mordekai akaenda zake, akafanya hayo yote.
Akafanya yote kama vile Esther alivyosema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imefika ni wakati kuna mtu Mungu amemweka mahali. Kuna mtu Mungu amemtuma hapa the Word of God, na hii ndio familia ya the Word of God. Maandiko yanasema ilikuwa ni taifa la Wayahudi. Wayahudi, yaani Wayahudi wote waliotekwa nyara walikuwa watu wengi, na maandiko yanasema mbiu ikapigwa kuuawa kwa Wayahudi wote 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 wale walikuwa wanaishi pale Babeli katika utumwa. Na mnajua kuna huyu mfalme ndio alikuwa ameoa Esther, bado hajazoeana. Na nikakwambia Esther hakuenda tu kwa mfalme kwa sababu ni mume wake. Alijua hii ni vita ya kiroho. Hii si vita hati my husband nimekuja hani hani. Hii ilihitaji Mungu kwanza aingilie kati, aulainishe moyo wa mzee, ili nitakapomwambia lolote Mungu ameteka moyo wake. Haleluya. Wewe unaenda kuongelesha mzee moyo mgumu. Haleluya. Moyo mgumu haujaulanua kwa mnyamaombi. Kazi ni kufura hapo wiki nzima. Nilimwambia anipatie pesa nianze biashara. Sasa pesa ananiambia hakuna. Na mimi naona kila siku tunakula matumbo, ndio lazima watu wale. Haleluya. Wewe kumbe hujajua kupigana hivyo vita. Hii ni kumshawishi. Mungu nishawishie huyu mtu. Mungu nishawishie mpaka mwenyewe analala, anakuamka asubuhi anakunywa chai anakuambia my wife, ai jana ndio uko na supermarket kubwa. Mimi naona wewe ni mwanabiashara. Yeye mwenyewe kabla wewe hujaanza. Haleluya. Wewe umekazana, mtu amekuwa uzito. Hakuoni. Na unataka umeokoka lakini unataka kufanya tu vitu tu hivi. Esther alikuwa ni taifa la Wayahudi. Akaletewa ripoti, mjomba wako Mordekai yuko pale amelala, ako hana nguo, amevaa gunia, amelala na majivu. Akasema chukueni suti hizi mpelekee. Akasema mimi sihitaji suti, hii si mambo ya suti, hili ni kifo kimetangazwa. Ukoo wetu wote, familia yote, Wayahudi wote tunaangamia. Esther, hapo huko Mungu amekuweka kwa wakati kama huu. Usipofanya jambo, Mungu ataleta msaada wake kwa njia nyingine. Wacha nikwambie, kama uko hapa na hakuna kitu utafanya, Mungu atajua vile atafanya. Mwambie mtu kazi ya Mungu haiwezi kunyamazishwa. Kama kuna kile alikupangia ufanye na ufanye, atatafuta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kuna reserve hapo pale ameketi. Anafanya warm up. Anangojea. Tena maandiko anasema wale reserve huwa wazuri zaidi kuliko wewe. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wazuri zaidi. Wazuri zaidi. Mpaka nikasema kumbe sisi tumechaguliwa, tunaona kama sisi ni bora, kumbe wako bora zaidi walioachwa. Eh? Anatia tu mazoezi pale nje. Nyinyi mnaendelea na boli kule ndani. Yeye yuko tu. Anasema atakayeshindwa mimi naingia. Captain anaangalia huyu. Oi, lazima. Toka nje. Ingia. Na wewe unaingia sasa. Na moto kweli kweli. Anafuata mpira kila mahali. Amen. Haleluya. Ni wakati lazima Akasema kuna mama hapa aliondoka na naona maliboro yake ameweka, lakini ukiondoka tu kuna mtu anaingizwa hapo na atakuwa beta kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akaketi akajirudia, kani pastor ameambiwa na nani? Na mimi ndo nimefunga maliboro, na nikiondoka anaingia. Alirudi akaketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kidogo tu ana galake gala. Haleluya. Yaani naenda kwetu. Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Uone hiyo neema uliyopata vile unaichezea. Tuko pamoja? Esther akaambiwa Mungu amekuweka kwa wakati kama huu. Akamwambia nendeni. Napenda ule mstari wa 16. Sikia vile unasema 16. Nasema nini? Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, musile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Sio ati unawapatiaga watu wafunge na wewe ufungi. Wewe ndio una matatizo. Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa na shida kweli na akawa anapitia vita. Na sisi kanisa letu wajua tulifundishwa kubebeana. Siku hizi ndio kanisa watu wabebeani mzigo. Wangapi hapa ati tunasikia fulani ako na shida ati tunaenda tunashikana naye tunafunga tu. Tunafunga tu. Hilo kanisa lile tulikuwa nalo. Tukamwambia dada, hii lazima tubebe maombi tufunge. Tulikuwa watu wangapi? Watatu na yeye ni wanne. Tukawacha kula kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sijui dada mmoja tu akaongozwa na roho kama saa 8 akasema tumtembelee dada tukafanya maombi kwake. Tukimtembelea yuko kwa meza anatandika ugali na sukuma. Na sisi tumefunga na ni yeye ndio tunamfungia. Haleluya. Yaani alituvunja moyo na Mungu naye alimpatia adhabu. Yaani hatukukasirika, tulianza tutawala tawala. Tulikuwa tukiingia tuongee, sisi tunaanzaga tawala, funyeni vilango, funyeni vilango, anaambia watoto toeni vyombo, toeni vyombo. Tawala, tawala. Tukaanza Baba katika jina la Yesu. Baba, unaona dada yetu yale amepitia, hata tulipatana na yeye, lakini Bwana amevunja mapatano. Lakini Bwana kidogo tunasikia yote ilitolewa mpaka ile kidenge ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kuaibisha watu. Sasa wewe, yani umekuja ukatueleza shida, tukakubebea mzigo. Badala tuwe na wewe, unasikia Esther anasema, nendeni mfunge na mimi na wafanyikazi wangu tutafunga vile vile. Lazima ukiwa unabebewa mzigo hata wewe jibebe mzee. Kuna watu wanabebewaga mzigo lakini hawataki kujibeba, wao ndio wanakuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ukiangalia shida ya mtu na wakashikana wamama wawili watatu na wanamwambia tunataka tufunge kwa ajili ya jambo hili, na kesho tutakuwa kanisani saa 8 mpaka saa 11 kwa ajili yako wewe na watoto wako. Utajua hilo ni kanisa limepata uhai. Lakini mtu anatandikwa na mapepo, watu wanadishi kama unafunga tu ni yako tu peke yako. Baba leo nafunga, kumbuka mume wangu, kumbuka watoto wangu, nafunga Bwana. Haleluya. Hapo mbingu yenyewe yako imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema bebeni mizigo ya wengine, nani Mungu atabebea yenu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi wanajua tu mchungaji ndo anafungia watu. Mpaka nikwambie dada, tutakuja kwenu siku fulani kwa hivyo dada uwe maombi na mimi niwe maombi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza jitolea wawili watatu kwa hiyo church. Waseme sisi tunasimama na dada Doreen, tunasimama na nyumba yake, tunasimama na familia yake, tunajitolea Shikana pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta pale dada Jeni wameshikana na dada nani huyu Jacqueline na mama yetu pale, wanasema sisi hatutakula hatutakunywa kama mama tumesimama. Ni wandugu, ni hivyo hivyo. Haleluya. Lakini wandugu sasa ndio wanaenda kutafuta nyama choma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuinuke kiroho, cha kuwa tunaweza kubebeana mizigo kwenye maombi. Sema tubebeane mizigo. Wacha Mungu atupatie hilo kanisa. Kanisa lililojaa nguvu. Sikia, maandiko yanasema Petro alipokuwa gerezani, kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Watu walisema ile imefika life and death. Kesho mfalme anataka kuua Petro. Ile si rahisi. Wangapi hapa mnasikia mwenzenu hata amewekwa ICU? Ukasikia tusimameni jamani kwa maombi. Tuko very busy. Haleluya. Ukipigiwa simu fulani mgonjwa ako mahali fulani, unauliza umemwambia pastor? Yaani pastor yeye pastor, umemwambia pastor? Kani hakujua namba ya pastor amekupigia wewe. Wewe. Haleluya! Lazima tushikane kama kanisa, tubebeane mizigo, tutiane moyo, tuombeane. Ndiyo kanisa Mungu analitafuta, na wewe utapata moyo. Haleluya! Kama huwezi kutia wengine moyo, hata wewe ngojea, siku yako itafika, hakuna mtu atafika. Ambia mtu kama uchangaji kwa wengine, hata ukifungua mtandao kuchangiwa utachangiwa. Ni kama mjanielewa. Kama unaona mtu anakuaje kwenye WhatsApp yako, si ndio? Kwenye group. Ama mjuaji kama watu wanajua kwa group? Nauliza, mnajuaga watu wanajuaga kwa group? Utafungua yako. Kuna group moja ya harusi sasa ni miaka 2 inachangiwa. Hasa watu walikuwa wale nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo group yaani naangalia hivi. Walianza Januari. Harusi itakuwa mwezi wa 6. Ikaenda ikapita. 2023, 2024 imepita, sasa 2025 bado. Yaani mchango pale ni shilingi 100 100. Sasa hivi imefika sijui na wameweka nini target ya 100,000. Sasa hivi imefika 17,000. 2 years. 2 years. Sasa unaona hapo kuna shida. Kuna shida ama hakuna? 2 years. Na tena ni kanisa, sio ati ni mtu wa kanisani, tena ni pastor. Hallelujah. 2 years. Mpaka kanisa hilo hata pia lina huruma na pastor. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kuonyesha mtandao utashangaa. 2 years. Lakini kuna mtu tu anaweka mtandao. Sikia 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000. Hey. Unasikia tu ikifika mwezi mmoja unasikia ile WhatsApp imetuletea 700,000. Haleluya. Ujue kama wewe ufanyaji kwa wenzako usitarajie. Jifundishe kuanzia leo. Na si mimi ni baba nawafundisha jamani, mbona mnaniangalia vibaya? Ujue leo ni kwako, kesho kwa mwingine, si ni kweli? Kweli si kweli? Leo ni kwako, kesho ni kwa mwingine. Sasa jifundishe tu, hata kama ni 200, toa hiyo 200 tu. Itakusaidia hata wewe kesho kutumia hiyo 200, si ni sawa? Amerifani at least kuliko empty. Haleluya. Wacha mimi nikwambie, mimi nakusaidia, hata ukinikasirikia nakusaidia. Ukitaka kubarikiwa, bariki. Kama ubariki, wachana na hiyo mambo ya kizungu ambayo huyawezi, ya mtandao ina wenyewe. Mimi nimefunga hapo. Simama kwa miguu yako tuombe.